Wakapitisha, tukasema tunaenda kwa ile mahakama ya wananchi. Tukaja kwa mambo ya referendum kule maoni, wakatoa alama mbili, ndizi na chungwa. Ndizi na wale ambao walikuwa nasema ndio ndizi, wale ambao walikuwa la chungwa, sio? Sisi tukawa wanachungwa kwa sababu tulipokuwa katika mkutano kule Kisumu tukasema hii chungwa itakuwa sasa ni alama yetu, itakuwa ni chama chetu. Tukaanza Orange Democratic Movement, OD. Sasa ODM ilizaliwa miaka 20 iliyopita kule Kisumu. Mtoto akizaliwa akiwa bado mtoto ananyonyeshwa na mama, mama anabeba hapa, anamnyonyesha. Baadaye kama simonyesha tena anaanza kudema, anatembea na nini kule chini, sio? Baadaye anaanza kutambaa, sio? Kutambaa, sio? Baadaye anaanza sasa kukua kijana mpaka anabalehe, si anabalehe, nywele inaanza kutoka kule chini, manyuzi, sio? Baadaye ndevu zinaanza kutoka. Msichana anasema mchana amevunja ungo, sio? Amevunja ungo. Baadaye sasa akifika miaka 20 si ametosha, ametosha kuwa na bibi, sio? Hiyo ndio OD. Sasa tumesema siku ya leo tukisherekea baba amerudi, na nimesema nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza mwelekeo, tujue mwelekeo, sio? Sisi si watu wa kufuata watu hovyo hovyo, tunafuata watu wana sababu. Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo, na vile vile sisi tumekuwa tukitetea haki ya wananchi wa Kenya na tutaendelea kutetea haki ya wananchi wa Kenya, sio? Ile katiba tulileta ya chungwa ndio ilileta ugatuzi katika taifa letu. Ugatuzi tumeleta, lakini haifanyi kazi sawa sawa, kwa sababu pesa haijatolewa Nairobi kuja hapa chini. Pesa inakaa mingi kule Nairobi. Tunataka kuona kama pesa inatoka Nairobi ya kutosha na inatumia vizuri hapa katika serikali ya counties. Sawa sawa. Tunataka kuimarisha pesa ya matibabu itoke Nairobi irudi wapi? Pesa ya barabara itoke Nairobi irudi wapi? Sio? Sivyo? Hello? Tunataka kuona mambo ya ufisadi, mambo ya ufisadi. Angalia. No. Check, check. Hello? Hello? Vijana hoye! Vijana hoye! Wangapi nasema baba aendelee kushauriana na watu kwanza? Wangapi nasema ipate maoni, sivyo? Tutashauriana na tutaka kuhakikisha nyinyi kwamba tutachukua msimamo ambaye itakuwa italenga matakwa na haki ya Wakenya wote. Hiyo ndio tutafanya, hakuna nyokonyoko. Sawa sawa. Vijana hoye! Vijana hoye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, asante sana, tupigie baba makofi. Sasa umewadia.